Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Jay Melody aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba haishi maisha ambayo wanaishi watu, lakini pia akasema kwamba yeye hafanyi muziki kwa ajili ya kupata mademu.
Nyota hana.
Ni kama alikuwa anakujibu kwa sababu ya
Sasa kwani mimi naimba? Mimi naimba, mimi siimbi.
ile kauli yake kwamba ameibiwa nyota na damu.
Na nyota imepotea kweli, wewe unamsikia? Yaani anakubali anapapatika. Na mimi ndio nilivyokumshtua ndio nataka pata interview. Mimi nilivyomshtua kwa huyu jamani amepotea ndio kapata interview hata hiyo moja. Yaani mimi baada ya kumsema jamani huyu kapotea ndio atakasema Mungu wangu kweli kumbe yupo ndio kapata interview. Nifunge mdomo wangu kama utamsikia. Au unaruhusu nifunge mdomo wangu nisimtaje Jay Melody? Nisipomtaja nani atamtaja? Anapotea moja kwa moja.
Kumbe ulikuwa unampa mwendo pale.
Yaani pale ashukuru nimempa hata mwendo, ni wale wachai wake wameanza kulegeza wakaachia nyota. Na mwambino mjanja akaambia watu wake, mwiteni, mwiteni, mwiteni. Isijekaa kweli, sema hakuna media inamuona. Niona nimemgusa mimi nimemtoa. Na mchawi ukimsema wewe mchawi anaogopa, unajua? Ndio kilichotokea pale. Nimwambia wewe mchawi.
Sawa, sawa, tumalizie na swala la mwisho. Kesho kutakuwa na fainali ya Muungano by the way. Na wewe ni shabiki wa Simba, utabiri wako ni vipi?
Kabisa. Mdogo wangu kwanza naondoka na ndege ya asubuhi kesho moja kwa moja Zanzibar. Nitaongozana na Jairuti tajiri Mhaya wa kwanza ambaye ameidhamini Simba na anaijengea uwanja na amenunulia basi kali. Kwa hiyo nitasafiri. Yanga anakwenda kupigwa kwa mara ya kwanza, hataamini macho yake.
Goli mangapi?
Uchawi ya upandi ndege goli 1-0.
Goli moja bila.
Uchawi ya uvuki maji, uchawi ya upandi ndege goli 1-0, anafungwa mapema sana, alafu tunarudi nyuma kukaba.
Bado tarehe 3 tena.
Tunampiga napo moja. Hata tatu tuta draw. Tatu tuta draw, ila kesho tunampiga alafu tunarudi nyuma kukaba.
Tarehe 3 tu.
Tunakaa nyuma si tunabana kule. Ta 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 ta.
Mwijaku, tukisalia hapo hapo, jana tunaona kuna video ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii hususan pale uwanja wa Taifa ulikuwa unafanya marekebisho, kuna vitu vya ajabu
Ndio. Tunguli nini?
Kwa upande wako wewe ile swala unalizungumziaje?
Yaani kuna vitu unaweza kuvichukia lakini ni asili ya timu za Kiafrika, ni asili timu za Kiafrika. Wenzetu Ulaya asili yao kudhulumiana mali, kudhulumiana kila kitu. Unaona mchezaji wa Ivory Coast analalamika sasa hivi Emmanuel. Kwa hiyo sisi kwa asili yetu ni uchawi uchawi. Sisi huko.
Unahisi nani atakuwa amefanya?
Wale itakuwa gongowazi. Kwa sababu vitu ilivyo kilichochimbwa kile ni cha muda. Kipindi kile gongowazi anapitisha bakuli. Ndio alikuwa na wachawi wote anaroga. Nakwambia Simba wana washavuka. Simba hapo kimodern. Simba timu ya kwanza kuingiza mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu ambao timu nyingine zote zimeiga.
Okay.
Hata ukiangalia kule chini pale kina kidude cha njano ni nani? Si Yanga.
Okay.
Iangalie vizuri elizi ilivyokuwa inatolewa.
Sawa, Mwijaku unaendelea kutekeleza deal by the way, hongera. Lakini pia Maimartha alishawahi kutoa listi ya watu ambao ni wasanii omba omba, akawa amemtaja msanii Harmonize kama ni mmoja wa wasanii.
Tena mwambie Maimartha, mwambie akome.
Okay.
Hajajua utajiri wa Harmonize, akome. Mwambie ukifika Mwijaku kasema koma.
Kwa mfano kama wewe ukitoa listi ya wasanii watano ambao ni omba omba unaweza ukataja nani?
Mimi nakwambia hakuna msanii ombaomba. Labda upotee ndio utaombaomba. Lakini msanii ukiwa na hit, unatoa hit, unakuwaje ombaomba? Natamani nikutajeni account ya Harmonize, mtakimbia nyie. Wafikiri Kajala karudi kiolela olela pale. Wafikiri kungekuwa hamna mzigo Kajala aka. Kajala kwa siku anatumia milioni 4 na laki 8 hiyo akiwa nyumbani. Akitoka milioni 6 na laki 8. Atakuombaomba.
Mwijaku, rafiki yako wa mashabiki wanasema jahazi linazama, ikiwa wewe pia unaona kinachoendelea. Kila nyimbo Harmonize anamwimbia Kajala, hawaimbi tena mashabiki zake.
Unataka muimbie nani? Mwana wewe unajua mwanamke alikuwa na nguvu ndugu yangu. Wewe unaweza ukaimili usimwimbie mwanamke. Hata kama muimbie Kajala mpaka atulie kichwa chake aseme nina mume mmoja, sitaki mume mwingine.
Mpaka sasa hivi tuna track ngapi za Kajala?
Kuna nyingine sita zinakuja. Kuna moja inaitwa, kuna nyimbo kaimba anatoa umbile la Kajala kuanzia kucha yake ni inchi ngapi, urefu wake, kila kitu anakitambua kimoja kimoja. Kwa hiyo kama ukitoa Harmonize atamwimbia sana Kajala kwa sababu Kajala yupo kwenye peak. Kuna mwanamke mzuri zaidi ya Kajala sasa hivi? Nani mzuri? Mwanamke mwenye maini.
Kwa
Wewe imagine Harmonize akiwa kwenye swimming pool yupo na Kajala. Sasa kusema mbele atanichukia.
hiyo ni kweli sasa hivi Harmonize kila anachofanya ili amridhishe Kajala.
Mwanamke mzuri lazima umridhishe, unataka afanyeje? Mwanamke mzuri sharti aridhishwe. Sasa kama mwanamke mzuri afu usimnunulie GSM water au GSM cola, utakuwa mtu wa hovyo.
Mtoto Kimakonde anajua mapenzi.
Lazima. Na ndio maana kwenye friji yake imejaa kunywa maji. Kajala anakuwa mweupe, anakunywa maji ya GSM. Anang'aa, mng'avu. Kwa sababu gani? Anakunywa maji ya GSM water.
Kwa hiyo ni sahihi kwamba Harmonize sasa hivi kila akiokota lazima awe ndani na Kajala, anamtunza midolari.
Wewe unajua nguvu ya mwanamke ndugu yangu? Wewe hujaoa eh? Wewe unajua nguvu ya mwanamke? Hey. Usione watu huko wanaonga magari. Mwanamke ana nguvu. Mwanamke akiamua upotea unapotea. Mwache Harmonize amuimbie miezi 6 yote. Tumwambie usitoe hiti kwa sababu yetu. Muimbie Kajala. Wewe nimerudia tena, imagine upo na Kajala kwenye swimming pool, mpo wawili tu usiku saa 6.
Unaweza ukahisi peponi.
Na swali la mwisho kuhusiana na Harmonize, inasemekana sasa hivi anaruzi upande wake wa muziki, anapenda sana kuwa kwenye uchawa.
Sio, afu mnashindwa kutofautisha kati ya uchawa na visibility. Kuna life ya kistar unatakiwa uishi na matajiri. Yaani nyinyi mnachanganya maisha ya kistar na maisha ya Harmonize na matajiri wenzie wanavyokutana, nyinyi mnahisi uchawa. Hapana, mtu kama Mzenji ni tajiri. Mzenji rafiki yake ni Harmonize, Mzenji rafiki yake Alikiba, wana hang out. Wale wote wana hela, wanazungumza lugha moja. Bilioni 2 imeingia, bilioni 3 imeingia, bilioni 1.4 imeingia, bilioni 4, ndio wanaongea lugha moja. Sasa kwa sababu nyinyi hamna akili, mnasema sio uchawa. Harmonize ni tajiri nyie. Hivi mnajua nyumbani kwa Harmonize? Hebu post ndugu yangu Harmonize kwanza. Naona midomo imekuwa mengi sana. Mgorofa ndio si uposti? Ah. Watu wanadharau.
Ila Harmonize anaishi pale pale.
Mgorofa wake umeona?
Hajaposti bado.
Ah, wewe basi wewe upombulatu wewe. Kasha Sasa unafikiri toka siku ile haijaisha.
Ile ambayo haijaisha. Mwaka wa 10 lakini.
Nenda kaangalia sasa hivi. Ngoma kama upo Saudia ile. Hatari.
Ile utakaniambia ile pale na kwako ipi kali?
Unaingia Aya, Harmonize kali. Ah, wewe jumba la Harmonize usichezee bilioni 20. Mimi naitoa.